Kuna msanii ushawahi reach out, umesema unataka kufanya na watu kama kina Kaveve, Simple Boy na hao tunajua ni wasanii wakubwa.
Yeah.
Kuna msanii yote ume reach out akakataa kukuchukulia simu ama anakuambia uogoje mambo mingi mingi tu?
I have reached out so many artists like Otile. There's a time I reached out to Otile. Then the worst part is that Otile told me like lazima nilipie, like I don't know kama ilikuwa Otile or his people, so of which waliniambia ya management, waliniambia nifanye some few payments ndio, but at the moment nilikuwa nothing.
Management.
I had nothing. So ikakuwa challenge. The same to Mwana Mteule, I did so, but it didn't go through. The same nikatumia kwa Diamond. Yeah, I did so. I've done it to so many artists because I believe like they can help me, but I come to realize like these people just not take you somewhere.
Hello guys, welcome or welcome back to this beautiful and awesome YouTube channel. And even here, please, please, please consider subscribing because a lot of interviews and stories is coming. So guys, nimetembea maeneo maeneo fulani huku Naivasha, nikakuja kutembelea msanii fulani. So achani ni muintroduce tujue anafanyanga nini na anaendeleaga maisha yake ikiwa namna gani. So karibu sana kwenye show.
Yeah, asante.
Ni aje kaka?
Ah, good, good, good.
Uko freshi?
I'm good, I'm good, bro.
Ah, hii iko chonjo kabisa.
Yeah.
So nimekuwa nikiona pale umekuwa ukijituma sana pale hivyo kwenye channel yako.
Yeah.
Nimeona mnafanya mziki. Hebu before tuanzie hapo, utuambie majina yako ni gani kwenye hawakujui.
My name's Richkid Karma. Richkid Karma, yeah. Those are my names.
Okay. So of course kitu imefanya nikutafute sana ni music yako. Nimeona unafanya muziki mzuri pale hivyo na ni music yenye unaweza ona una watoto nini nini hadi wazazi.
Yeah. Yeah.
Yaani ni nini ilikuinspire ukaanza mziki by the way?
I got inspiration nikiwa mdogo sana. That's when nilianza ku get inspiration na music. Nilianza kuandika ngoma nikiwa mdogo, but since then sikupata challenge, yeah, sikupata ile format ya kufika kwa studio, but hence now ndo nimefika place nika realize let me do it kwa kurecord. Yeah, sure.
Okay, speaking of which, wasanii wengi tumeona unaweza kuwa na talanta ya uimbaji lakini hauna hela za kurekodi ngoma juu sometimes inakuwa expensive. Unaweza tuambia vile wewe humanage kurekodi muziki?
For my case, I'm having a hustle. So na hustle, then basically I'm doing everything alone. Sina management currently. So that means the hustle napata, bro, like ina happen like the little napata and then I record music here.
Okay. So kuna changamoto unapitia before nini urekodi ngoma?
Challenges ni mob to every circumstance you pass through. Everything you do in life, kuna challenges. Majorly for my own challenge, ina happen like there's this issue about management. Currently, I'm not having a management.
Yes.
So I do everything on my own. I sell my music alone. And for the fact like right now, I'm not so potential in money, like everything nafanya. And you, in fact, the fact is this, you see the problem napitia, I have to do everything at Nairobi.
Okay.
I do recording at Nairobi, na shoot video Nairobi. So napata expense ya kutembea pia inakuwa challenge. There's a big challenge to me here.
So ukisema challenge, ukiweza pata mtu mwenye anaweza kusupport, unaweza furahia?
Yeah, I can wish to get promoters, management, and every people wenye goodwill, wale goodwill wanaweza tokea on support, because this is something raw, this is something ina come through. Na unaona by the this is a talent. Na there's so many people wanna try out, but I just hope like mine will happen to go through. Yeah.
Okay. Pale hivyo kwenye mziki tumeona wasanii wakubwa wakubwa wanafanyanga collabo.
Yeah.
Unaona msanii huyu anatoka Kenya anaenda sana sana Tanzania kufanya collabo na mtu mwingine.
Yeah.
Sasa wewe kuna kwa hizo ngoma zote zenye umefanya, kuna collabo yoyote umefanya na msanii yoyote hata kama ni mdogo?
Currently, I haven't done any collabo, but soon I'm planning this next week, or let me just say early in January, I'm planning a collab with Kazoze. I'm planning a collab with Simple Boy. I'm planning a collab with a Nigerian man. I'm planning a collab with a Tanzania guy, Uganda guy. So people should just be a little calm because good things are coming, and I'm just promising them that my music is going to get far.
Yeah.
Yeah, collabos na come.
Okay.
Sure.
So ebu kwa watu wenye hawakujui, by the kuna swali sijakuuliza na nilikuwa nikuulize pale awali.
Yeah. Yeah.
Kwa ni type gani ya ngoma wewe hufanya juu pale hivi kwenye 254 kuna ngoma mingi sana.
Yeah.
Wewe majorly ufocus na nyimbo zipi?
I do bongo music, but it doesn't mean that I do bongo alone. Soon enough, I'm going to plan so many, so many vibes are going to come, but this is just an introduction to introduce myself in the music industry. I do bongo, yeah, sure.
Oh, you do bongo.
Yeah.
So hiyo ni fiti your story. By the way, mtu akitaka kuku reach out akusaidie, anaweza kufikia aje?
I have my number 07 45 26 81 73. I will repeat 07 45 26 81 73. Then you can also get me on the social medias. YouTube channel is Richkid Karma, FB Richkid Karma, Twitter Richkid Karma, to every platform it's just Richkid Karma.
Yes.
You can get me there. You inbox, then we chat, you reach out here.
So ndaweka namba yako hapo chini kukusupport mtu mwenye anaweza taka kukufikia.
Yeah, yeah,
So guys, if you are a promoter there ama we ni a well wisher, to support jamaa wetu hapo, and then hapo hivyo kwenye channel yake kuna hizo handles pia hapo tutaweka ili msupport. By the way, ako na muziki mzuri juu the reason zenye nimefanya nimtafute, ako na wimbo ina inspire watu, na pia unaweza kuwa na kamtu unapenda, unaweza share wimbo yako na yeye na mambo itakuwa fresh kabisa. So kuna swali lingine nataka kuuliza. Kuna nini pale hivyo YouTube tumeona views saa ingine kama hujajulikana iko chini kidogo, na umeinvest sana kwa mziki nini nini nini.
yeah,
Unajua kitu unafaa uinvest unafaa ikuwe na return, na music kama hujulikani of course hakuna return.
yeah, yeah,
Na wasanii wengi wanategemea gigs pale hivyo kwenye show nini nini unalipwa.
yeah.
Kuna gigs zenye so far umepata ama bado?
So far, initially, this is just a starting, and I'm hoping like, okay, just saying this about views, you know, at every circumstance you do something, to every platform you do something. At the first place, you don't have to expect like it is just going to boom out, yeah? There is nothing happens that abruptly. But I'm hoping like my views are going to increase as per people come to know me. So soon I'm planning like 2-3 years or 1 year, 1 month, everything is going to change out because the focus I have and the passion I have is going to work out. I believe in God, yeah, sure.
Yeah, that is a good inspiration by the way, uko na maoni mzuri sana.
Yeah.
So guys, that is us. Nini ni story zake, na kama unaweza taka kumreach out ashapeana hapo namba. Kama unaweza taka, kama by the way ni msanii mkubwa na unaweza taka kufanya collab na yeye, unaweza mreach out, namba zake ziko hapo, yeye zikosa kuchukua simu. So my bro, thank you very much for coming for the interview. I wish you well.
Ngoma ngapi nimeimba? Ngoma ngapi nimeimba?
Okay, na umeimba ngoma kaa ngapi hivi?
So far I have 4 songs, and soon, this date 15, my video is going to be dropped out this December. Then pia collabs are coming to be dropped this January. So far I have 5 songs, and basically all of these songs, they are just love songs and heartbreak songs. Yeah.
Wow. Pale hivyo tumeona wasanii wana launch nini album zao. Unaona mtu ako na album moja, mbili, tatu. So far kuna album yenye umetoa ama kuna yenye uko karibu kutoa?
Yeah, this February I'm going to do my EP.
Yeah.
That means like around June, that's when I'll be dropping my album. So I just urge my fans to keep waiting, to keep always supporting me, keep sharing my music, because I won't let them down. Yeah, sure.
Okay. Sasa hivi tuko Naivasha na ukiangalia wasanii wengi wenye wamebombea sana pale hivyo kwenye tasnia ya mziki wanaishi mjini mkuu ambao unaitwa Nairobi ama Kanairo kwa jina ya mtaa.
Yeah. Yeah.
So kwa nini msanii anaanza chini, anaanza from the scratch, the moment amepata kajina, tunaona anatoka maeneo yenye yako anaenda Kanairo. Unaweza tuambia ni mbona, kwa nini wanaenda?
Basically, watu wanaenda Nairobi kwa sababu manze ku sell your music at the first place, lazima sell your music, lazima get along with this artist. Most artists wana stay Nairobi. Then pia unapata channel ya kufika kwa dream zako, Nairobi is the center, you see.
So unapata everything is at Nairobi. Nairobi is a central place. So you find like kuishi mashinani, bro, kujulikana pia ni challenge. Nairobi kuna radio station mingi, TV station mingi. So when you channel out, unapata pia na interaction na wasanii wengine inakuwa big, yeah. So Nairobi ni everything.
Yeah. Thank you very much for your story.
Yeah.
By the way, tukimalizia, kuna kitu unaweza taka kuambia mafano wako ama watu wenye well wishers pale hivyo?
I basically I would like to, you know what, since I started singing, so many people have been coming to my channel, they want support. Okay, you can find this case like I'm supporting people, like writing songs for them, supporting people, like telling them to do my covers of my songs. Then also those people who feel like they need my help, I give them my number so that they come at my place. We arrange on how I can help them. I can just tell my upcoming artists like me, they just have to work passionately. They just have to work so hard, because hard work, talent without hard work, you can't make it. Because you find like someone starts today, anataka kuboom kesho, anataka kuhit kesho, and you find like hii inakuwa a challenge kwetu. Napata sisi wasanii tunaanza, lakini tuko na aim ya kupata pesa.
Yeah.
For my case, nimeanza kuimba mwezi wa 5, and yeah, this year ndio nimeanza kuimba, but so far I have 5 songs.
This year?
Na inamaanisha like ile courage niko nayo, hiyo passion niko nayo, ndafika far. So unapata like tukianza tukuwe na ile motive ya kuchange society. Mi na wish like I'll change so many people's life because I believe in talent. So whoever the person will come through my way anataka kunisupport, naweza reach out na namba nilipeana pale, naweza reach out my YouTube channels. Then pia naamini like supporting my music utakuwa na support the entire environment ya upcoming, because upcoming wana struggle sana, bro. Unapata like upcoming anaimba kitu smart, unapata msanii mkubwa anachukua hii idea yake, anaenda anatengeneza ngoma big, anaimba line zake. Unapata that's the challenge tunapitia, because wewe unaimba kitu big, badala msanii mkubwa kusupport, anaiba line zako pale, alafu anaitengeneza inakuwa hit. So that's why inakuja ku happen like sasa wewe ndio uliimba ngoma because hujulikani. That's the challenge pia tunapitia. Then pia ningependa kuambia watu kwa hii industry yetu ya Kenya, msanii anaanza na ile efforts nzuri, msanii anaanza akiwa mbig, anaanza na ile vibe smart, but anafika place anacool.
Okay.
Inamaanisha nini? Like ina happen most of the time, mtu akianza ako na ile energy, but venye anafika kwa ile penye anataka, anaona like music is nothing, sasa ameshazoea.
Yeah. Yeah.
And you find like such like people ndio wanalosisha morali kwa upcomings, yeah, upcomings.
Kwa mziki.
So ningependa kuambia wale ambao unaimba, bro, imba na passion, imba kuchange society, imba na ukianza kuimba invest so that usirudi kwa ground tena.
Okay.
Yeah, sure.
Kuna msanii ushawahi reach out, umesema unataka kufanya na watu kama kina Kaveve, Simple Boy, na hao tunajua ni wasanii wakubwa.
Yeah.
Kuna msanii yote ume reach out, akakataa kukuchukulia simu ama anakuambia uogoje mambo mingi mingi tu?
I have reached out so many artists like Otile. There's a time I reached out to Otile. Then the worst part is that Otile told me like lazima nilipie, like I don't know kama ilikuwa Otile or his people, so of which waliniambia ya management, waliniambia nifanye some few payments ndio, but at the moment nilikuwa nothing, I had nothing.
Management.
So ikakuwa challenge. The same to mwana mteule, I did so, but it didn't go through. The same nikatumia kwa Diamond, yeah, I did so. I've done it to so many artists because I believe like they can help me, but I come to realize like these people just not take you somewhere if you don't have that person in hand. That person in hand is the person who can change your life, because those people like ukichannel out, ukijiamini, bro, utafika penye wanataka, but unapata ukitegemea sana msaada pia inakuwa challenge. Yeah.
So if you are an artist and you are watching this video, please, please kindly reach to him. Juu umesikia hao watu wote ame reach out, wanamwambia hela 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 hela. Reach out to him. Kila mtu anaanza start na hakuna mtu anaanzanga juu, kila mtu anaanzanga chini na unaenda juu, na ukianza juu of course hakuna mahali utaenda.
Yeah.
So thank you very much for accepting my interview.
Yeah, thank you so much, you too.
Okay, thank you very much, and guys, consider subscribing to support na tumsupport
Yeah, Rich Kid Karma, Richkid Karma. Yeah, Richkid Karma.
kila mahali, Richkid Karma on all social media platform.
Karma, yeah. Yeah.
Kindly Subscribe, like, comment, share, and I will meet you to the next one.
Mwah. Love you guys.